Yule mwana mpotevu akasema, "Baba yangu, ninaomba mali inayoniangukia."
Baba, Kapewa, kapewa, mbali,
Akapewa ile mali, kaenda nchi ya mbali, katumia kwa anasa, mali zote zikaisha.
Yule
Yule mwana mpotevu akasema, "Baba yangu, Baba, ninaomba mali inayoniangukia."
yule Baba, Baba, Kapewa,
Akapewa ile mali, kaenda nchi ya mbali, katumia kwa anasa, mali zote zikaisha.
pewa, ya mbali, Kaondoka nyumbani kidhani atapata, kumbe amepatikana masikini haelewi. Kakutana na mambo mengi yaliyozidi uwezo, mali zote zilikwisha, kabakia peke yake. Nchi ikawa na njaa, naye akachukuliwa kwenda kulisha nguruwe kwenye mabanda ya nguruwe. Siku moja akawaza, ni watumishi wangapi wanakula na kuzaza, nitarudi nyumbani, mali zote zimekwisha, kabakia peke yake, mavazi yamekwisha na viatu vimetoka, pete zote zimetoka, kabakia yupweke. Akasema, "Nitarudi, mimi nitarudi kwake baba, nitasema, 'Baba yangu, baba yangu, nimekosa, sistahili kuitwa mwana wako tena, unifanye kama vile kama watumishi wako. Baba, ninaomba sasa, ninaomba nisamehe." Akaanzisha safari kuelekea kwa baba. Baba akampokea tena kwa furaha kubwa, akafanyiwa sherehe, tena sherehe kubwa sana. Ndivyo ilivyo sasa tukirudi kwake baba. Mungu akambariki, kukubalika kwa baba. Baba yake akasema, "Yaleteni upesi mavazi yaliyo mema na pete iliyo nzuri na ndama aliyenona, imchinjie mwanangu." Sherehe ikawa kubwa, majirani walikuja, watu wengi walikuja, mtoto amepatikana.
Yule mwana mpotevu akasema, "Baba yangu, Baba, ninaomba mali inayoniangukia."
Baba, mali Akapewa, kapewa, ya mbali, kwa anasa,
Akapewa ile mali, kaenda nchi ya mbali, katumia kwa anasa, mali zote zikaisha.
Yule mpotevu
Yule mwana mpotevu akasema, "Baba yangu, Baba, ninaomba mali inayoniangukia."
Baba, baba yangu, Akapewa, akapewa, mbali,
Akapewa ile mali, kaenda nchi ya mbali, katumia kwa anasa, mali zote zikaisha.
Watu wengi wamepotea kwenye mambo mbalimbali, wengine ni biashara, wengine uchumi mgumu, wengine ukiwaambia kumrudia Mwokozi wanasema twapoteza muda, tunafanya mambo yetu. Wengine wameahidi kwamba nikifanikiwa nitarudi kwako Baba, pia nitakushukuru. Walipofanikiwa hawajarudi kwa Baba, wameendelea kufanya mambo ya maisha yao. Mungu leo anasema tumrudie yeye Bwana, tumefanya mambo mengi wala siyo kwa faida. Ndiyo maana watu wengi wakifanya vitu vyao havina mafanikio, pia washangaa, kumbe wameshapotea, wameondoka siku nyingi, muda mwingi wametoka mikononi mwa Bwana. Wengine wamethubutu Toa kafara zao, kafara pia za watoto wao kutafuta mali. Hiyo inaashiria watu wameshapotea. Baba anatukumbusha turudi nyumbani kwetu, maana tukirudi kwake yeye atatutengeneza, tutakuwa viumbe vipya, ya kale yatatoka. Kila kitu tulichofanya kiwe ni kosa dogo kubwa, Bwana atatusamehe dhambi zetu maishani. Tukisharudi kwake Baba, furaha kubwa itafanyika, malaika watashangilia kule kwa Baba yetu, nasi pia tutashangilia, maana Baba ametupokea, maana sisi zote tutakuwa pamoja na Mungu wetu.
Yule mwana mpotevu akasema, baba yangu, baba ninaomba mali inayoniangukia.
Mpotevu Baba, mali Akapewa, akapewa ya mbali kwa anasa,
Akapewa ile mali, kaenda nchi ya mbali, katumia kwa anasa, mali zote zikaisha.
Yule mpotevu
Yule mwana mpotevu akasema, baba yangu, baba ninaomba mali inayoniangukia.
Baba, baba yangu Akapewa, akapewa ya mbali,
Akapewa ile mali, kaenda nchi ya mbali, katumia kwa anasa, mali zote zikaisha. Nitamwinamia nitamwinamia Baba, naye atasema, karibu sana
Nitainama, nitamwinamia atasema, nitainama, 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 atasema, atanifuta machozi, atasema karibu mwanangu, karibu,
nitamwinamia nitamwinamia Baba, naye karibu sana nitamwinamia nitamwinamia Baba, Baba naye atasema karibu sana mwanangu, nitamwinamia Baba, nitamwinamia Baba naye
baba yangu, baba yangu, atasema
karibu sana mwanangu.
Ndipo watumishi wa Bwana waliokubali kurudi kwa baba yao watakaposhangilia, Baba atawafuta machozi, nao watainama mbele za baba yao wakikaribishwa, karibuni murithi uzima wa milele. Waliokataa watatupwa kwenye ziwa la moto, itakuwa ni kilio. Bora leo kubali kurudi kwa baba yako, ukamwinamie baba yako, anakupenda.
Nitamwinamia Baba,